Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa baada ya Ostaz Juma na Msoma kuwa amefunguka mambo mazito kwamba bwana WCB Wasafi kule wametoa wimbo mbaya kweli kweli, ule wimbo wa Zuchu ule
Yep. Yeah. Sio mbaya tu, mbaya zaidi. Anakuambia yeye sio mbaya, ni mbaya zaidi, mbaya mno.
mbaya sana. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi, alafu wengi wanamponda bwana.
Yeah.
Inaonekana timu WCB wapo wengi eh? Au pia unakuta mwingine sio WCB lakini
Na kwa maneno ambayo wameongea, unajua wanaangaliaga pia watu kucomment kitu kibaya, wanamwangalia mtu aliyeongea ni nani. Sasa unajua kuna mtu amesema kwamba Ostaz Juma ni mkubwa sana kiumri, ambao kiasi kwamba Zuchu anaweza kuwa ni mtoto wake, umeona, wa kumzaa.
wa kumzaa.
Sasa wasema kwamba yani mpaka unafikia hatua unaweza kumuonea wivu mtoto ambao una uwezo wa kumzaa, binti ambaye wa kike ambaye anapambana kuna yeye kupata chochote atoke kwenye umaskini, wewe unaanza kumuonea wivu hata kama ametoa ngoma mbaya, sawa, labda wewe hujaipenda.
Tena wa kike.
Ilikuwa tu bora ukaa kimya.
Kweli.
Unasikia kama watu wanasema kwamba no comment, sina la kuongea. Vipi umesikia ngoma ya Zuchu mpya? Sema mpya nimeisikia, nyumba ndogo, nimesikia lakini sina cha kuongea kuhusiana na ile ngoma. Unakaa kimya. Sasa ukiona unaipondea watu wanasema kwamba huyu jamaa mbona anafanya vitu vya hivi.
Tumsikilize hapo alafu tuwe tuwasomee comment.
Katoa nyimbo mbaya. Ni kweli katoa nyimbo mbaya, tena katoa nyimbo mbaya sana. Bora ingekuwa mbaya kidogo, lakini hiyo ni mbaya zaidi ya sana. Sasa na wao pia huko kwao Wasafi washajua hapa tumebugi, tumetoa nyimbo mbaya. Sasa ili kuwazubaisha Watanzania, eti wanasema eti kuwazubaisha, eti wao huko ofisini kwao wanasema eti tuwazubaishe, wanatuzubaisha. Tufanye sikendo kwamba Zuchu ampa mama yake zawadi ya gari. Umeshindwa kumpa zawadi ya gari mama yako wakati ulipoimba nyimbo ya Sukari na ikafanya vizuri, na wakati huo ukawa katika mudi nzuri ya furaha kwamba watu wameipokea vizuri nyimbo yako. Kipindi hicho ndio itakiwa utoe zawadi kwa mama yako. Unakuja kutoa zawadi kipindi cha msiba wa kutoa nyimbo mbovu mbaya. Zuchu.
Hatari sana.
Huyu hapa wa kwanza jamani akasema kwamba maisha haya bwana, angalia pazia nyuma kule ya 10,000. Anasema kwamba unahangaika kumsema mtoto wa kike mwenye miaka 18 tena mwanamke. Anasema acha ujinga brother, maisha umechezea mwenyewe, acha waliobarikiwa wale, mwili na kichwa kikubwa lakini akili kisoda. Anasema kweli Tanzania wanaume wachache sana, yaani na wewe unataka kurudi kwa staili hii. Anasema hivi hamnaga hata watoto wanaojua akaunti zenu. Sasa wewe na followers wako 15,000 ujumbe utamfikia nani? Sasa mpaka ukahangaike kwenye akaunti za udaku kuwapa pesa libaba lizima kufanya mambo ya kike. Hey!
Hatari sana.
Anajiita Six Mwasekaga.
Kwamba katoa ujumbe mzito sana kwamba followers wako wachache afu unaongea hivyo, au anatafuta njia, yeye anavyodai kwamba unatafuta njia ya kuweza kurudi mjini.
Huyu hapa akaja akasema mshamba sana huyu brother, ujue wakati wake umeshapita. Hii mibaba sijui hainaga hata wake au watoto. Mwanaume mzima leo nakaa kushindana na mtoto wa kike wa kumzaa. Huyu jamaa anamzaa Zuchu kabisa, ila leo anamwonea wivu mtoto anayepambana kujikwamua kwenye umaskini. Limewanyonya wasanii mpaka limeanza kujinyonya lenyewe. Hey.
Wasanii wa zamani walikuwa chini yake Ustaz Juma, kama Ustaz Juma. Hatari sana.
Watu wana hasira.
Watu wana hasira sana. Ndio hapo unakuta hapati kumshabikia hata mmoja.
Sasa kwamba hii ndo maana halisi ya kubwa jinga. Mtu na akili zako timamu huwezi kufikia kuwa mjinga kiasi hiki. Mwingine sawa kwamba unabweka kama una mbwa tu. Anasema kwamba yani ukaona utakosa watu wa kufanya interview na media, ukajinunulia vikamera vyako. Anasema jamani, eti unabweka ukaona umekosa watu wa kufanya interview ukajinunulia vikamera vyako. Umeingia sasa kwamba hii kwamba huyu bwana Mungu tu amsaidie, maana design kama kachoka sana. Kwa sasa kwamba fanya kazi brother, acha kukatisha watu tamaa. Huyu mwingine anasema kwamba kubalini Kataeni, lakini hii nyimbo ni mbaya kwa kweli, na kulikuwa hakuna sababu ya msingi ya kupromoti zawadi ya gari kwa mama yake. Kama nyimbo ingekuwa ina perform vizuri wangemposti kwamba wangemposti kashkash, ila haya mambo ya kupeana magari yamenichosha kwa kweli. Huyu naye anasema ana support pia.
Kwamba kama ingekuwa ni ngoma imetembea, inatembea, inapendwa na watu, wangesubiri kwanza, anavyodai kwamba wangesubiri kwanza kutoa zawadi ya gari, wangeendelea na promotion ya ngoma ili iendelee kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mambo ya magari kupeana, watu sijui wana, lakini ukiangalia ngoma kwenye YouTube trending pale niangalia, ipo kama vile imesimama pale namba 1. Kwa hiyo kama sio namba 1 ni namba 2.
Huyu anasema kwamba unataka kike kwa kufosi kumwongelea mtu vibaya ili akujibu. Nyo pumbavu, hamna kiki za bure. Kama unataka kiki nenda huko, lakini sio kwa Diamond Platnumz. Umekosea brother. Diamond amekukosea nini mpaka umwongelea vibaya? Au nadhani Chibu atakujibu? Anasema jibu anawajibu wenye era, kwamba jibu anawajibu, alikuwa na maisha Chibu eti kwamba Chibu anawajibu wenye hela zake, wenye hela wenzake bwana, sio wewe kapuku mmoja. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo mzee wangu, naomba uniombee nafasi ya kujiunga na waandaaji wa movie hizi, kwamba wa movie hizi maana wana shahada kubwa sana ya maigizo na kuomba please. Huyo ana maana gani?
Anamwomba Ustaz Juma na Msoma
Ustaz Juma na Msoma amuunganisha nafasi ya kujiunga na kuandaa uandaaji wa movie.
kushiriki kwenye movie. Okay.
Unasema kwamba wewe mzee sasa hivi utakuwa jamani ameandika matusi kwa sababu kwamba anasema kwamba sasa wewe tafuta hela mzee wangu, utapoteza muda tu wa kumzungumzia visivyo na tija kwako.
Okay. Pambana kutafuta pesa.
Mbona kutafuta pesa? Lakini hao ni watu wa zamani waliokuwa wameshika hela pesa.
Wanaongelea vitu walikuwa kwenye game hao, ndiko ukiongelea kina Ustaz Juma na Msoma au yule brother yake na Babu Tale. Sio kwa na nani, nimemsahau jina, lakini wao ndio kwenye industry kitambo sana wapo hao wanasimamia wasanii, wana manage wasanii, michongo kama zote. Ndio maana kuna watu wanasema kwamba kwa kipindi chenu kile mlikula pesa, sasa hivi mmeshaishiwa, mnaanza kurudi kwa vijana kuwakosoa.
Huyu hapa anasema kwamba ukichezea maisha ujanani, sasa tutaona unagombania penalty uzeeni. Kwa sababu kwamba wewe mzee ni mpumbavu sana. Yaani uzee wako unakupeleka hovyo.
Wazito.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.